Mwingine wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kisukari, saratani, magonjwa ya moyo na shinikizo la damu. Na kwa mujibu wa takwimu ambazo tumezikusanya pale Wizara ya Afya mwaka 2017, vifo ambavyo vinatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza vinaongezeka kutoka asilimia 27 mwaka 2011 mpaka asilimia 34. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani kwamba magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza yanaweka changamoto kwetu Tanzania, sio katika kuleta matatizo na ulemavu na vifo kwa wananchi, lakini pia ni mzigo, ni changamoto katika kuifanya Tanzania kufikia nchi ya uchumi wa viwanda, kwa sababu watu wengi hawafanyi kazi. Kwa hiyo tulichojidhatiti sasa hivi, tunafurahi kwamba Umoja wa Mataifa kwa mara ya tatu unazungumzia kupambana na magonjwa haya, lakini sisi tumeamua kujikita katika kinga, kwa sababu tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha na kuelimisha wananchi kwanza kuzingatia mfumo. Magonjwa haya kwa kiasi kikubwa yanatokana na mfumo wa maisha. Zamani watu walikuwa wanatembea Tanzania kilomita 5, kilomita 3 kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Siku hizi sehemu ndogo mtu anachukua bodaboda au mtu anachukua bajaji au daladala. Kwa hiyo tunataka kuhamasisha wananchi kubadilisha mfumo wao wa maisha, kwanza kufanya mazoezi mara kwa mara, lakini pia kuzingatia vyakula wanavyokula, wale vyakula ambavyo vina lishe bora ikiwemo kupunguza sukari na chumvi. Na eneo la tatu pia ambalo tunaliendelea kuhamasisha ni kupunguza unywaji wa pombe kupita kiasi pamoja na matumizi ya tumbaku. Kwa hiyo tumeangalia hayo maeneo matatu, lakini tunataka pia kufanya mazungumzo na wenzetu Wizara ya Fedha waongeze kodi kwenye baadhi ya bidhaa, kwa mfano sukari, hizi soda ambazo bia ambazo ndio zinachochea pia au ni moja ya viashiria vichocheo vya magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Lakini pale ambapo labda mtu amepata magonjwa haya, eneo la pili ambalo tumelipanga badala ya kuwataka watu wasipate, tunataka kusogeza huduma za kupima za uchunguzi katika ngazi ya vituo vya afya.